Anza kuigiza rasmi mwaka 99, 9 98, kitu kama hicho. Cheza movie ya kwanza inaitwa Kanisa la Leo mwaka 99, ambayo alikuwepo JB, Bishanga, Mjomba Fujo, Mjomba Macha, Mwakifamba, Cloud 112 ambaye sasa hivi haishi nchini hapa. Alikuwepo Mzee Magari ambaye pia naye haishi hapa nchini, yuko Marekani na anaishi huko. Akapo Natasha, akapo Mona Lisa, akapo ni timu kubwa Kigosi, tulikutana naye njiani hapa makaburi ya Chama TANESCO pale Mikocheni, ambako ndio paliko ni kwetu, nyumbani kwetu. Tana naye akaniambia, wewe mimi nakukubali sana. Mchezo ule Sekeseke nafuatilia. Mnaendeleaje? Kaambia tuendelee chochote, kundi sambaratika.
Hiyo elfu mbili na ngapi hiyo? Yes, bana, mimi naitwa Snadi Junior, the good boy skilled hunter. Hii hapa ni Lokoma TV, nyuma ya kamera anaitwa Ali bin Yusuf. Ndo mchizi ambaye anahakikisha maonyama yote unaona kama hivi ambavyo unaona. Bana, nimekutana na mwigizaji wa zamani kidogo. Generation Z, sijui kama utakuwa unamfahamu huyu jamaa, lakini mimi nilivyomuona nilimtambua kwa sababu nilikuwa namangalia zamani sana. Bro, inakuwaje?
Bwana fresh kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unajua nimekuona pale nje. Nikasema huyu si WAJAJO huyu, mbona kitambo sana. Mwanangu ulikuwa una uwezo sana bro, lakini ni kama ulikuwa umepotea hivi kabla ya kurudi kwenye zahanati ya kijiji.
Ni kweli nilipotea kidogo kwa sababu nilipataga ajali ambayo kidogo ikanirudisha nyuma kwa mambo mengi sana.
Okay.
Kwa nilikuwa nimeumia mbavu. Kwa baadaye ndio nikaja nikarudishwa na Abdul Usanga au Abdul Laita katika zahanati ya kijiji.
Yeah. Zahanati ya kijiji, yeah. Pole sana, ilikuwa ni ajali ya nini?
Niligongwa na daladala mbili ambazo nilikuwa natoka set kushoot na Dude. Movie inaitwa September 11 ambapo tulishoot na wale wageni wa Brazil waliokuja. Sasa kwa navuka barabara, yule daladala kanarudi nyuma afu akaa kuniona kama niko nyuma yake. Na mimi pia nikasikuiona vile vile. Sangana ikwepa ambayo iko mbele yangu. Na tunaikwepa kumbe naifuata hii ya nyuma yangu. Sasa tunaifuata na hii hapa nilikuwa naikwepa huko mbele, zikanikutanisha katikati zikanibana. Kwa niko katikati. Sababu nzuri Dude ya kuwa mbali na maeneo yale, tukao wote tunaondoka siku hiyo location. Kwa hiyo akameitwa haraka sana akanikimbilia. Na kuja kubebwa pesa sijitambui. Nimekuja kushtuka niko Muhimbili, wasanii wamejazana kibao, kuna Bihindu, alikopo na Johari, mara Johari kwa niita mzee wa jezi. Johari Chagula. Sasa wakawa wamejazana Muhimbili, nikajikuta mbali niko Muhimbili sasa ndio nimegongwa na gari. Nimeletwa saa ngapi? Sikuwa sijitambui. Lakini matibabu niliyapata, kapata afueni, nikarudi mchezoni. Na alionirudisha ni Abduli Usanga. Abduli Usanga ndo aliniambia wewe ni dhahabu. Nikikuangalia na kuangalia mara tano, sio mara moja. Kuna jambo langu nikikutumia naamini unaweza ukarudi. Lakini mimi alinishangaza alivyoongea ile kauli, lakini nikimwangalia kazi zake yule bwana zote zilizofanya Mama Kimbo na Kombolela, kwa nimeona watu wengi walirudi mjini, lakini wengine nikiwaangalia vinaona sababu hawezi kurudi mjini kwa sababu ana cha nyongeza, kwamba alichoandikiwa na mtunzi ndio hicho hicho. Lakini mimi nikamshukuru Mwenyezi Mungu alichoandikiwa yule bwana, nilimfuata akanipa uhuru. Kaambia nakupa uhuru, uwanja wako ucheze ndani yako, sababu yule bwana ni kichwa.
Yeah.
Yaani Abdul Raita ni kichwa mmoja mzuri sana kwa utunzi. Alinipa uhuru na kaniongezea jambo. Basi nikajikuta nimerudi kama mjomba Chapicho. La sio WAJAJO, kama mjomba Chapicho.
Kama mjomba Chapicho kwenye zahanati pale.
Kwa WAJAJO kali limefifia yani.
Tisha sana mzee. Bana, pole sana kwanza kwa matatizo ambayo uliyapitia. Kwa namna moja ama nyingine naamini yalirudisha kidogo career yako nyuma. Wewe ni msanii wa muda mrefu kidogo. Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakisoma na baada ya kurudi sasa umeboresha kwenye sanaa yako vile ambavyo ulikuwa unafanya zamani?
Kwanza nilipopatwa na matatizo nikasema nisiforce kwenda mbele. Sababu kikubwa nirudi nyuma, nikubali kuwa kama mshabiki wa waigizaji, ili nikae ninawaangalia wenzangu wanaigiza nini. Wanaigiza nini, wanapatia wapi, wanakosea wapi. Lakini mwisho wa siku nilijikuta nimefaulu. Kana angalia naona sababu huyu anacheza lakini sio mwigizaji. Kachukuliwa tu sababu muonekano wake sio limemtaka. Na waona kabisa. Mtu anacheza, anaumiza kichwa, anafanyaje lakini hawezi kuinuka. Sababu tayari ikiwa tofali la inchi 5 afu yeye mwenyewe na kilo 1. Anatakiwa anyanyuke nalo lile. Kwa kwake inakuwa ni adhabu kubwa sana. Lakini mwisho wa siku nawaona Watu wanakuja wanapotea, mtu anacheza tamthilia zimefululiza zimepangana foleni. Tamthilia hii anacheza, yuko anacheza, yuko anacheza, yuko anacheza, ile anacheza, ile anacheza, ndani ya mwezi mmoja tamthilia sita mtu mmoja. Lakini patupu. Upishane naye hapo sasa hivi hakuna kitu.
Naam, yeah, kweli.
Ndio maana Abdul nilimwambia umefanya lamana kunitafuta na mimi mwenyewe nishawahi kukutafuta nikakukosa. Lakini kubwa zaidi kaka, naomba unipe uhuru kwa sababu nimeona watu wengi wanafanya hawaendi kokote. Mtu kafanya tamthilia sita kwa mpigo, hamna anachokifanya. Namba hii moja unayofanya kama unachosema kweli, wewe ni mtunzi na mimi nakufahamu hivyo, Abdul Writer. Naamini jiwe moja ilinifikisha juu ya mti. Na ni kweli ndicho kilichotokea. Tamthilia haijaisha, mimi tayari nimeanza tour za mikoani. Maana po huku wengine wanisingizia, sisi tumeandaa show, MJOMBA CHAPICHO anakuja huku, Christmas atakuwepo MJOMBA CHAPICHO. Sipo, sijaongea nao. Sababu ya nini? Abdul kanipandisha juu, kanirudisha pale nilikotoka.
MJOMBA CHAPICHO bana we.
MJOMBA CHAPICHO.
Okay, so Abduli ni kama vile amerudisha ndoto zako pale ambapo zilikuwa. Ulipita makundi mbalimbali kipindi cha nyuma kidogo. Uliwahi kupita Kaole, uliwahi kufanya michezo mingi sana, mimi nilikufahamu huko wakati unaitwa Wajajo kabla hujaitwa MJOMBA CHAPICHO. Unaweza ukamkumbusha mtazamaji anayetazama Lokoma TV kwamba ni wapi ambapo ulipita, maigizo gani ambaye kama kuna mtu anayeangalia interview akumbuke uliwahi kufanya maigizo gani zamani?
Ni kweli. Nimeanza kuigiza rasmi mwaka 99, 9 98 kitu kama hicho. Cheza movie ya kwanza inaitwa Kanisa la Leo mwaka 99, ambayo alikuwepo JB, Bishanga, Mjomba Fujo, Mjomba Macha, Mwakifamba, Cloud 112 ambaye sasa hivi haishi nchini hapa. Alikuwepo Mzee Magari ambaye pia naye haishi hapa nchini, yuko Marekani na anaishi huko. Akapo Natasha, akapo Mona Lisa, akapo ni timu kubwa sana. Ambapo timu ambayo nilikuwa naiogopa. Lakini kwa ugeni wangu ule mwaka ule nikafuana nao wale watu. Baadaye Claudia alikuwa director akanifuata akaniambia wewe una kitu na usirudi nyuma, njoo hivyo unavyokuja. Usiogope kupigika kwa mtu yoyote. Na kweli nikaendelea kusonga mbele. Lakini baada ya hapo nikaenda Kambarage ambaye iko Bombolati pale. Kuna mwalimu wetu mmoja anaitwa Mshangao, mwingine anaitwa Mkalia Mboga, akapo Mzawa, mchezo unaitwa Sekeseke. Pale ndio nilipoenda kulitafuta jina kwa spidi kali sana.
Kwenye Sekeseke kina Mkalia Mboga pia ulikuwepo? Ile ndio ilikuwa ganoma ile.
Ile ndio nileta mjini.
Hivi ilikuwa mwaka gani ile?
Ile kwa mwaka 2002.
2002. Bwana eh.
Na nimeona Mzawa akatengeneza group, karudisha watu wa Sekeseke wote ndani ya group.
Hivi Mkalia Mboga yuko wapi?
Kalia Mboga yupo, nakutana naye Manzese mara kadha wa kadha. Na anasema anaendelea na game lakini bado kuna ugumu kwake. Lakini baada ya hapo Lei Kigosi tukutana naye njiani hapa makaburi ya chama TANESCO pale Mikocheni, ambako ndio palikoni kwetu, nyumbani kwetu. Kutana naye paka akaniambia wewe mimi nakukubali sana. Mchezo ule Sekeseke nafuatilia. Mnaendeleaje? Kaambia tuendelee chochote. Kundi lishasambaratika.
Hiyo 2000 na ngapi hiyo?
2002. Kundi lishasambaratika. Sasa kundi limesambaratika. Unaonaje kuchukua Kaole? Kaambia nikunichukua nitashukuru sana sababu Kaole napata kweli kweli.
Pincho Kaole kama chuo.
Mimi nimeingia Kaole kiukweli na ardhi Mwenyezi Mungu nimekanyaga. Sijalipa senti 5, nimeingia Kaole kupitia Lei.
Bwana.
Sababu Lei alikuwa shabiki yangu na Marehemu Kanumba alikuwa shabiki yangu. Na uzuri nilipofika Kaole walinilea vizuri. Hakuna mtu ambaye alikuwa rafiki yangu wa karibu kama dada yangu Blandina Chagula, ambaye ndio ananipa moyo mara kwa mara kuliko wengine kwa anivunja moyo, naambia wewe hapa kuna pembe, hapa kuna senga, Mwenyezi Mungu amlee mpembe. Hapa kuna senga, hapa kuna mogo mchungu, kuna kipemba. Utawaweza boba kiko kwa Sekeseke, kakuleta sehemu mbaya mwenzio leo kakuponza. Kinafsi yangu anasema mimi muulizaji. Kama naweza kukubalika kwa mtu mkubwa kama yule Lei na kana Juali nao wameweza kunikubali. Nani hao naongea? Kweli Mogo Mchungu kanitengenezea sehemu moja tu kuna mchezo wa Garika ambaye alitunga Frank Mwikongi ambaye naye pia aishi Tanzania. Yaani timu nakutajia sasa hivi wengi wao wanaishi nje ya nchi.
Yeah.
Frank Mwikongi sasa hivi anaishi Spain.
Hivi anaishi Spain Frank eh?
Anaishi Spain na ameoa huko. Hao ndio kutajia wote wanaishi huko hadi Cloud.
Cloudy 12, Mzee Magari, Marekani.
Wote wanaishi wameoa kabisa huko.
Okay.
Maisha yao yapo huko sasa hivi. Sasa nikasema siogopi na sitaogopa. Nikafua ile sini moja nilivyoicheza Chrisant Muwenga Akasema huyu mwamba amemtoa wapi?
Eh.
Leo akamjibu huyu nimemtoa Sekeseke na namtrain mimi mwenyewe, tulieni kama mlivyo.
Mm. Mm.
Akawa block wote. Kweli kaenda kaja tamthilia gari ya nini ya Mwalimu Kanumba ilikuwa inaitwa Taswira, ambaye Kanumba kwa kipofu.
Yeah, naikumbuka.
Nikacheza mule na hiyo gharika yenyewe.
Yeah.
Afu baada hapo nikacheza Gumzo, nikacheza Funiko, nikacheza Tetemo. Tetemo ndo ilinika juu zaidi.
Mm.
Tetemo ndo ilinika juu zaidi. Na Tetemo alikuwa mtunzi ni Chiki Mchoma ambaye kama unavyomuona kwa nyuma yangu hapa.
Mm. Yeah.
Yeye ndiye alikuwa mtunzi wa tamthilia na ndio ambaye alimbeba na Lulu. Lulu alikuwa anatambulika kama name jina lake.
Mm. Hivi kipindi kile Chiki ndo alikuwa na style yake ile ya kugeuka hivi.
Hapana, Garika.
Ah, okay.
Garika.
Mm.
Sasa Chiki akawa ametoa wasanii wengi sana.
Mm.
Amenitoa mimi Wajajo, amemtoa Lulu ambaye sasa hivi ndio huyo yuko hapo kwa Majizo, amemtoa Kiwewe, amemtoa Matumaini, Marehemu Sajuki katutoa wengi sana.
Mm. Mm.
Lakini kupitia lile tukawa tumemshukuru sana kwa sababu hakuna ngoma inayovuma ikasipasuke.
Mm.
Kila ngoma na mwisho wake, inakwenda kwa sababu inakwenda inachanika, inatupwa, inachukua ngozi nyingine na wambo.
Mm. Yeah.
Wote baki na malalamiko tu, mbona ni jana niwasaidia sana.
Mm.
Haya maisha yapo.
Yeah.
Lakini kiukweli kwa Kaole kama Kaole, Chiki ndio alikuwa amenibeba, lakini kwa kiasi kikubwa sana namsifu sana Ray Kigosi ambaye mimi namuogopa, ni mtu ambaye anajisikia.
Yeah. Mm.
Lakini kumbe yeye akaamibua kwa mshabiki wangu kwa Sekeseke.
Yeah. Ndio.
Lakini baada ya pale Ray kusema kunitamkia kauli ile, nikasema sitomuogopa msanii mwingine yoyote kwa sababu nilimuogopa sana yeye.
Yeye ndo alikuwa star sana kipindi hiki. Mm.
Mwalimu Kanumba kanambia mama yangu pia anakupenda sana, akufuatilia sana Mwalimu Kanumba.
Eh.
Akakufuatilia sana Sekeseke. Anasema mtoto kwa nini msimchukue Kaole? Lakini mpaka umekuja.
Sana unajua.
Ni kweli kipindi kile tuna simu za tonga pepeta zile za kidole juu.
Mm.
Basi kajikuta maisha yangu mpaka sasa hivi kama amefikia pale. Na baada ya pale nilipokuja kupata ile ajali nikavurugika kimaisha, kajikuta niko vulu vulu. Lakini kikubwa na mkubwa zaidi Abdul Raita, Abdul Juma Usanga.
Yeah.
Huyu baba mambo aliotunga Mama Kimbo, aliotunga Kombolela na Zahanati ya Kijiji.
Yeah.
Yule bwana sitoacha kumshukuru. Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwanza ana roho ya imani.
Ndio.
Ni producer ambaye akikufanyisha kazi anakulipa kwa wakati.
Mm.
Hataki kudaiwa. Anakuambia kabisa, bwana tunakulipa kiasi fulani. Sawa niko tayari. Saini hapo, saini. Unafanya kazi, shika hela yako hapa. Alafu mwenyewe anajua kumuendo msanii wake. Yaani unajisikia faraja pale location. Yaani unajisikia hata kuondoka.
Mm.
Unajisikia uendelee kuwa naye tu sababu pia ana mawazo yake fulani anapenda kumpa mtu kama chachu ya maisha katika sanaa.
Mm.
Of course ni mtu ambaye itachukua muda kumsahau Abdul Raita.
Okay.
Itachukua muda sana.
Yeah.
Sababu mtu kama Kimbembe alikuwa anauza CD kale kwa mwigizaji, lakini mwangalia sasa Kimbembe anavyokimbiza.
Mm.
Kafuana na mimi zahanati ya kijiji.
Yeah.
Kanitoa jasho.
Kweli.
Lakini hakuwa msanii.
Yeah.
Lakini Abdul kamfanya kuwa ni msanii. Kimbembe anacheza naye mjomba mbwana ananitoa jasho.
Ndio.
Mwenye sanaa yangu.
Mm.
Japo nilitoka kwenye benchi kwa muda mrefu, miaka 12.
Bwana.
Miaka 12 niko nje ya benchi. Sishuti na kamera aina yoyote wala simu.
Kwani baada ya kupata ajali ulikaa muda gani ndani, yani ile kuwa unaumwa?
Nilipopata ajali nilikaa nje miaka 12
Miaka 12.
bila kuigiza. Na nilikuwa nikipigiwa simu nikiitwa nakataa. Sasa niacheni kwanza.
Mm. Mm.
Na September 11 nafikiri ilitoka sababu ilizinduliwa Brazil kule kule.
Yeah.
Wale walikuwa wenyewe ni wa Brazil.
Mm.
Walichagua baadhi ya wasanii wachache wa Tanzania hapa, walinichukua Mtanga comedian na mimi comedian, wakamchukua na Mzee Magari alicheza mule na Dude.
Mm.
Waliosalia wote ni wa Brazil. Na Juma Kaseja alicheza mule.
Oh yeah. Unaweza ukamkumbusha mtazamaji kidogo kile ambacho kilimpa umaarufu Wajajo kipindi kile, the way ambavyo ulikuwa unaigiza, ni kitu gani hasa ambacho kilikupa jina sana?
Kilichonipa jina kipindi kile ni saini yangu.
Style yako ilikuwa ya
Ya nilikuwa na saini yangu moja ambayo nasemaga Wajaju. Sasa ndio kaja kane jina kabisa.
Ah, okay.
Lakini kipindi kile nilikuwa naitwa Kinazi.
Ah, okay.
Ndio mtunzi alinipa ile jina Abasi Mzelo naitwa bwana.
Mm.
Ambaye tulikuwa tunamuita Mshangao.
Ah.
Ile Wajaju ile ilikuwa ni saini ambayo ikawa imezapakaa mtaani kote.
Mm.
Lakini hivyo Kaole kaja na style nyingine hivyo.
Unakuwa bwana Mandondo leo.
Wewe bwana Mandondo.
Nilipokwenda kwa Abdul Raita, wala waide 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 leo. Kwa ni mtu ambaye anabadilika tu kila kukicha.
Hebu zipige zote tatu kwa pamoja, ziunganishe hapa afu tumalize. Kuanzia Wajajo, kuanzia mpaka hii ya kwa Abduli. Zipige zote kwa pamoja.
Kutokea Sekeseke Wajaju. Kuelekea Kaole hivyo unakuwa bwana Mandondo leo. Kuelekea kwa Abdul Raita, Abdul Sanga. Waide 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 lelo.
Noma sana. Nimefurahi sana kukutana na wewe brother. Na nafikiri tutapeana namba hapa, tutapiga story nyingi sana. Watu wanataka kufahamu madini mengi sana kutoka kwako.
Asante. Mimi nitakuwa nashukuru sana kwa hilo kwa sababu
Salamu zako kwa Johari. Mpelekee bana.
cha kwanza niseme Johari na msifu tokepo Kaole. Yule dada alikuwa anajituma. Hakuwa anatamani leo kesho amiliki kampuni yake, aachane mambo ya unyanyasaji. Mimi shahidi wa hilo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haki lillahi nakwambia. Alikuwa ni ndoto zake ni kubwa ni hizo. Kuna siku nikamsikia anaongea kwa kauli yake, anamwambia Kanumba, hizo ni kampuni tu unazozimiliki. Ipo siku moja mimi au mwingine, yani yeye au mwingine, na yeye atakuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tusidharauliane.
Bwana we, alimchana Kanumba.
Lakini basi ya Mungu anakuja kusia sasa hivi naye mkurugenzi ana kampuni. Kaona tamthilia yake ya kwanza nimefuatilia Maji ya Shingo, nikaangalia mwanzo mwisho.
Ndio.
Nikamfuata WhatsApp. Sababu kipindi kile kuna namba zake, kipindi kile anarusha Maji ya Shingo.
Yeah.
Nikampongeza. Niliangusha simu.
Yeah.
Kwa namba zake sasa nilipoteza. Mpaka sasa sina. Akarusha lawama. Kila naposikia na tamthilia huwa nafuata TV kwenda kuangalia. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na ndoto kwamba nitakuwa. Sasa ndo ameshakuwa na kwenda kumwangalia amekuwa sasa anafanya nini?
Yeah.
Si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu nimpongeze Johari. Mwenyezi Mungu amjalie, namuombea sana kwa Mungu. Sana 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 sana. Wapo katishaji tamaa, watamkatisha tamaa, asiwaangalie wala asiwasikilize. Yaani yeye cha kufanya asonge mbele. Unajua wale wanajeshi wa vitani wale wanaambia songa mbele, afu mwenyewe abaki nyuma.
Yeah.
Sasa asiishi kama wale. Songa mbele, naye ndio huko mbele.
Ndio kwa.
Songa mbele, kishafika mbele tayari. Nampongeza sana Johari kwa kweli, Mungu amjalie, amzidishie. Baada ya hayo pia ni msifu mwalimu wangu alifundisha kuigiza, Simon Mwakifamba, ambaye kwa ni rais wa wasanii wa filamu maigizo kwa ujumla Tanzania, rais wa pili. Huyo kwa mwalimu wangu ndio tunaingia mazoezini saa 10 jioni, tunatoka saa 5 usiku.
Yeah.
Ambako huko tunaingia mazoezi hayo nilikuwa mimi, Mainda, kabla Mainda jina Kaole, jina ana, ndio tumeanzisha hilo kundi. Mimi Mainda Suka, Marcel Chapombe pia naye kwa jina. Tulikuwa huko. Kwa hiyo tunaingia mazoezi saa 8 mchana, tunatoka saa 5 usiku. Mtu amekula hajakula atajua mwenyewe, lakini mazoezi ndio kwa hivyo. Tulikuwa tunalipia ukumbi kabisa. Kwa maana ndio maana mpaka sasa hivi mpaka nimekaa benchi miaka 12 nimekuja kwa kamera nimeonekana mpya kwa sababu tayari na sanaa yangu kichwani.
Yeah.
Sijakutwa barabarani kama njoo ushuti. Kwa hiyo Johari popote alipo salamu zimfikie.
Zimefika.
Aliwahi kuni support kwa mawazo. Nilishawahi kupoteza hadi jezi mimi.
Yeah.
Akanipa jina Johari. Kaniita mzee wa jezi, mzee wa jezi, mzee wa jezi. Sasa jina kali limekuwa nikiitwa nachukia, dada acha bwana. Hamna, ile jezi linakuwa lo. Acha mimi sipendi kwa sababu nilipoteza jezi za timu za Kaole.
Yeah.
Afu ni kama wanavyonitania hivi nikicheka nilikuwa naona kama kufanya kusudi. Kwa hiyo kaka yake publisher mzee wa jezi, sasa mwisho wa siku na lele akaje. Wewe mzee wa jezi yuko wapi? Basi na jina kale limekuwa mzee wa jezi, mzee wa jezi. Mwisho nikamfuata dada, achana na jina. Niite tu wajaji.
Oh yeah. Bwana, shukrani sana brother.
Nashukuru, asante.